Unaangalia JKU Habari Zanzibar.
Wetu tulicheza na hatimaye tukaenda kuwakilisha taifa kule Bangladeshi. Kwanza ongeleni timu yetu iliyotuwakilisha kule Bangladeshi. Sasa hivi tutoe shukurani za na kutuwezesha leo hii sisi kushindana mashindano ya ligi ya kabadi katika kiwanja ambacho kinaonekana na hadhi kama hii. Kwanza asante sana afande wetu Brigadier General Afande Saidi kwa hili alilotufanyia. Bila shaka baada ya hili huenda akafanya kubwa zaidi ya hili. Mwenyezi Mungu amwezeshe na atuwezeshe na sisi tupate kitu kama hicho. Sala fupi ambayo tutampa mheshimiwa mgeni rasmi, Shirikisho la Kabadi Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu katika la kipekee na la kihistoria, kwanza wewe mgeni rasmi unaingia katika historia hiyo ya kuwa umekuwa mgeni rasmi wa mashindano haya ambayo yana lengo kubwa la kuteua, kuchagua wachezaji na viongozi watakaowakilisha timu ya taifa kwenye mashindano ya Afrika ya kabadi, mashindano ambayo yakiwa na lengo la kuqualify kwa timu za bara la Afrika zitakazokwenda mashindano ya dunia mwaka huu 2026 kwa mwezi wa 11 kule India. Mashindano haya ya kabadi Afrika kipekee na kihistoria ya kwanza yatafanyika Zanzibar katika uwanja wa Amani Indoor. Bara la Afrika litakuja Zanzibar kuanzia tarehe 29 mwezi wa 7, wataanza kupokelewa airport, na kuanzia tarehe 1 mwezi Agasti, tarehe 1 mwezi wa 8 kutafanyika kliniki ya kupimwa wachezaji. Kama wale waliokwenda kwenye mashindano ya dunia wanawake wanajua kwamba kuna upimaji wa uzito, mataifa yote yatakuwa na kubaliana, huyu amekidhi viwango, huyu amekidhi viwango, acheza, ashiriki au asishiriki, kuanzia tarehe 1. Tarehe 2 mwezi wa 8 kutakuwa na meeting, kikao ambacho kitafanyika na viongozi wote wa bara la Afrika waliohudhuria kwenye mashindano hayo. Tarehe 3 rasmi mashindano yataanza mpaka tarehe 13 fainali. Tarehe 14 mwezi wa 8 mataifa yote yatakuwa yanaondoka nchini kurudi mataifa nani nchini kwao. Sisi wenyeji Zanzibar tunachotakiwa kukifanya kuanzia leo ni kuhakikisha vilabu vyetu vyote vinafanya mazoezi na mashindano haya kwa haki na kwa nguvu, bidii na maarifa, ili tupate wachezaji walio na kiwango kilicho kizuri zaidi kitakachowakilisha taifa letu kwenye mashindano ya bara la Afrika. Kwani kuwaleta wageni Zanzibar waje washindane kwetu, alafu sisi Zanzibar tuwe watiro, hilo jambo tutawahuzunisha sana Wazanzibari, na sisi hatutaki litokee hilo. Kwenu ninyi leo, na salamu zangu mimi kama rais wa shirikisho la kabadi Zanzibar, kuwataka wachezaji wa kabadi wanaume mcheze kwa bidii, mfanye mazoezi kwa bidii, juhudi na maarifa, ili mubebe nchi ya Zanzibar iweze kuqualify kwenye mashindano ya Afrika kwenda mashindano ya dunia. Bendera ya taifa ikapepee, wimbo wa taifa ukaimbwe kule kama ilivyofanyika mwaka jana kwa dada zetu waliotuwakilisha mashindano Bangladesh kule Dhaka. Leo hii tumeanza mchezo na wanawake. Kwenu ninyi wanawake, ujumbe wa kwenu ni kwamba tarehe 18 mwezi uliopita nilikuwa na kikao cha bara la Afrika online. Kwenye kikao kile niliambiwa kuna mashindano ya Jumuiya ya Madola. Timu mbili za taifa za Zanzibar zinatakiwa zishiriki mashindano yale, wanawake na wanaume. Na ninyi pia wanawake hamuwezi kwenda hivi hivi, lazima ufanyike mchujo wa wanawake hapa kwenye mashindano haya ili tupate timu iliyo bora. Kwenu sasa, nidhamu, utii, maarifa na juhudi zinahitajika katika mashindano haya ili tuwapate wachezaji bora na sio bora wachezaji. Mjitahidi sana.
Mimi nimeyapokea maelekezo mengi kutoka bara la Afrika, muda ni mchache, lakini mambo ni mengi. Tutakuwa tunapata muda wa kuambizana kila mechi inavyocheza, tukimaliza tutakuwa tunadokezana, jamani kuna hili, kuna hili. Hatimaye siku ya mwisho tutakuja kutangaza wale waliochaguliwa kwenye timu ya taifa ili waanze mazoezi rasmi ya kuandaa timu ya taifa, yani kujiandaa kwa ajili ya mashindano hayo ya Afrika na ya Jumuiya ya Madola. Mashindano ya dunia tutayapata endapo tu timu ya wanaume itaqualify. Ikishindwa, sisi hatutokwenda kwenye mashindano hayo ya dunia. Kwa hiyo hatutaki hilo litokee. Tunaamini na tuna imani, na mimi na imani na wachezaji wengi sana nao wajua wanaweza wakatupelekea Zanzibar tu qualify. Kazi kwenu, imani yangu kwangu iko kwenu, mjitahidi, kila laheri. Katika kipande hichi cha risala kuna kipande kidogo ambacho sisi kinatusumbua sana na ni tatizo kubwa kwetu sisi kwenye shirikisho. Kubwa zaidi ni kukosa kwa udhamini wa kudumu wa shirikisho la mchezo wa kabadi Zanzibar. Mpaka sasa hivi tunashiriki mashindano lakini kwa nguvu ya serikali na mtu mmoja mmoja. Leo hii tuko hapa tukuombe wewe uwe mwakilishi wetu wa kututafutia wadhamini wa kudumu wa shirikisho la mchezo wa kabadi. Kabadi hatujapoa. Tuna michezo mingi sana ya kila mwaka na ya kila baada ya miezi mitatu ya Afrika na ya dunia, lakini hatuwezi kwenda kuparticipate michezo ile kama hatuna uwezo wa kujiweza kifedha na kimavazi. Kwa hiyo kwa uhudhuriaji wako huu leo, tukuombe sana ulishike hili la kupata mdhamini wa kudumu wa shirikisho la mchezo wa kabadi Zanzibar. Nisiwe msemaji sana, kwa haya machache niliyosema, nichukue nafasi hii kukukaribisha mgeni rasmi utoe hotuba yako, wana michezo wako tayari kukusikiliza. Asante.
Lakini kumbe tuliwakilisha vyema, tukasema hapana, na sisi tunaweza kupitia kiongozi hapa Sheikh Abdallah, basi hamasa imekuwa kubwa. Kusema la ukweli, sijafikiria mimi kama kiongozi wa michezo kutoka Baraza la Michezo, basi kwa njia moja au nyingine nimefarijika sana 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 sana, hususan kuona ule ushindani ambao umeoneshwa na wachezaji wa timu ya Jeshi la Wananchi na timu ya JKU. Akina mama, hongereni sana kwa kweli. Tena mimi nina imani ndugu yangu rais wa shirikisho la kabadi, hao ambao wanakuja kwenye mashindano ya Afrika waambie wajipange. Na imani tutafanya vizuri, na imani hiyo. Wanasema siku zote ukimsifu mgema, sisi hatutaki tembo tukalitia, wanasema maji Tunataka tuliboreshe ili saba. Samahani kwanza, kwenye nchi 12 tulitokea nafasi ya 7. Kumbe wale ambao wa mwisho niliwapa nafasi, tulichukua nafasi yao, sisi tukachukua nafasi yetu. Kwa hiyo sisi tumetokea nafasi ya 7. Hongereni sana wale ambao mmekwenda kutuwakilisha kule. Makofi mengi tafadhali. Waheshimiwa na michezo, kusema la ukweli wa haki, hatuna budi kuishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo ambayo inaongozwa na dada yangu Mheshimiwa Waziri Mheshimiwa Riziki Pembe Juma, ambaye anaiongoza vyema wizara hii pamoja na uongozi wake, katibu mkuu na wakurugenzi pamoja na makatibu watendaji kupitia Baraza la Taifa la Michezo la Zanzibar, wote wanafanya vizuri na maafisa wao wanawasaidia vyema kabisa ili kuweza kufikia lengo la kuendesha mashindano pamoja na vilabu vyetu vya michezo mbalimbali hapa nchini. Lakini pia tunaishukuru serikali kwa ujumla kutujengea miundombinu ya michezo kwa michezo tofauti tofauti. Leo tunashuhudia michezo mbalimbali inachezwa kwenye viwanja vyenye hadhi ya kitaifa na kimataifa. Naomba tuipongeze sana serikali, tumpongeze sana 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 Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Kwa lengo moja tu la kuhakikisha nchi hii inakwenda kwenye maendeleo ya dunia ya kileo kabisa. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais pamoja na safu yako ya uongozi. Asante sana. Mchezo wa kabadi ni mchezo wenye hamasa. Leo nimefarijika zaidi pia kuona wanafunzi wanacheza huu mchezo. Vijana wangu hongereni sana. Vijana wa Kidimni pamoja na vijana Magogoni. Wale wazazi ambao wanawazuilia watoto wao kucheza, basi wakumbuke kwamba michezo ni afya, michezo ni undugu, lakini pia michezo ni ajira. Tusisahau hilo. Michezo ni uvumilivu. Hizo nchi ambazo tunasikia zinaingia kwenye migogoro kupitia michezo na mashindano mbalimbali, basi wameweza kuhamasisha amani kwenye nchi zao na hatimaye wanaishi kwa salama na amani. Kwa hiyo na sisi kwa vipaji tulivyokuwa navyo tuhakikishe tunaendeleza michezo yetu, tunaendeleza hamasa, tunaendeleza mshikamano kwenye nchi yetu ili tuweze kuishi kwa amani na salama, ili kuleta nchi yetu maendeleo kupitia rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Tunashukuru sana kwa hilo, tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais. Ukiona hapa kama tunakwenda kumuuliza Brigedia Jenerali kule Mheshimiwa Saidi, yeye ametumia kiasi gani kuhakikisha hichi kiwanja kidogo tu amekitengeneza hapa, basi pesa ambayo ataisema siamini kwamba sisi tungeweza kuitumia hapo tukaweza kujenga. Hakikishia kwamba tutakitunza kiwanja hichi na tutakienzi kuona kwamba hatuna lolote ambalo litatokezea kuharibu aseti hii ambayo umetuwekea. Tunakupongeza sana Brigedia, na sisi tunakuahidi tutashirikiana na wewe kwa hali na mali ili tuone namna gani tunatunza miundombinu hii ambayo umetuwekea kupeleka mbele mchezo wetu wa kabadi. Naomba nimalizie kwa kusema kwamba ahadi ambayo nimechukua hapa kutoka kwa risala ambayo imesomwa ya kuhakikisha kwamba tunatafuta wadhamini, Baraza la Michezo la Taifa Zanzibar chini ya katibu mtendaji Marin Kasim Marin, Saidi Kasim Marin, ni kiongozi mmoja shupavu, ni kiongozi mmoja hodari, anatafuta wadhamini sehemu tofauti tofauti, kwenye mahoteli, kwenye wafanyabiashara, mpaka nje ya nchi, kuhakikisha kwamba michezo inasonga mbele, vilabu vinasonga mbele, wale ambao wanasafiri basi baraza wanasaidia ipasavyo ili kuweza kwenda kwenye kushiriki kwenye mashindano mbalimbali. Kwa hiyo na mimi kwa upande wangu nitafikisha salamu hizi ili tuone namna gani tunasaidia udhamini katika tasnia hii ya kabadi Zanzibar. Mwisho kabisa, naomba tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutufikisha hapa leo, lakini pia kuweza kumaliza mashindano yetu kwa salama na amani. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana, asanteni kwa kunisikiliza.